Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Zari Boss Lady.
Yep.
Zari Boss Lady bwana, ameweza kumjibu Mange Kimambi kuhusiana na Mange Kimambi kusema kwamba amenunua, Zari Boss Lady amenunua Gucci fake.
Okay.
Mavazi ambayo Muna Love aliweza kuyapeleka kwa Zari Boss Lady kuwavisha watoto wake ni mavazi feki.
Yep. Fake.
Kwa sababu yeye anasema kwamba da, mimi nawaza kila siku bwana, najidunduliza kwenye kibubu changu, najichangiza ili niende nikanunue Gucci kwenye mall. Kumbe Muna Love yeye anazo nyingi tu.
Za kuchota tu yani.
Za kuchota tu, yapo mengi tu tena bei che.
Kwa maana yake yani ni sio za kuwaza kwamba hadi nijiandae kupata pesa kununua Gucci. Kumbe kwa mna yapo mengi tu, hata kwa mkopo unachukua. Kwa hiyo mna nichekie basi, nitakulipa mdogo mdogo. Unachukua tu kwa Muna Love.
Kwa hiyo maana yake ilikuwa ni kama vile kichambo fulani hivi, na hiyo kibiashara inamharibia Muna Love.
Yeah, of course, kwa sababu kuna watu wengine walivutiwa na muonekano wa kina Tiffah, muonekano wa kina Nillan, lakini afu tena mwisho wa siku kuna mtu anakuja kukosoa, kwa maana yake anakuja asema kumbe sio OG.
Ah, kumbe feki. Kuna comment pale za wadau wanasema, Gucci bwana, hizo buku tatu tatu Kariakoo zipo nyingi.
Zimwagwa tena chini yani, yani unajua kumwaga kama mitumba. Kwa sababu mitumba huwa ndo wanamwaga chini, alafu mnakuwa mnaenda mnasaua moja moja, unakuwa na cheki moja moja. Kesa na Gucci hizo zimemwagwa chini, wewe mwenyewe tu.
Kwamba zipo nyingi sana. Sasa watu wakawa wanalalamika pale kwamba bwana Mange Kimambi anachokifanya sicho, kuwaingiza wale watoto kwenye drama na nini, najua zile.
Kweli.
Ilikuwa ni ugomvi wao kama wao bwana, wasiwaingiza watoto. Na mimi nikasema yes bwana, watoto hawataki kuingizwa kwenye ugomvi wao binafsi.
Point. Okay.
Sasa hapa bwana, Zari amekuja kuposti picha yake hapo, alafu na kusema kwamba hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikakupa mawazo kama ukiwa na mawazo potofu, mawazo mabaya. Yaani kwamba hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikakupa mawazo nje ya mawazo yako potofu.
Yani kikakupa mawazo ukiwa Okay.
Yaani kwamba wewe ukiwa na mawazo yako potofu, hayo ndo chanzo cha umaskini wako, chanzo cha mabaya wako, chanzo cha kuwaza, cha kuwa na mawazo mengi, kwa sababu una mawazo una negativity nyingi.
Ndo utapata mawazo. Mawazo mabaya. Okay. Sawa sawa.
Unakuwa na negativity thought tunasema, au sio? So anasema kwamba hebu achana na hiyo haraka. Akasema positive vibe only. Sasa hivi ni mwendo tu wa kuwa na amani.
Sawa sawa.
Unaona?
Positive vibe.
Positive vibe. Achana na negative thought.
Okay.
Ukiwa na zile negative thought bwana, labda hivi na hivi na hivi na hivi, inakuwa sio poa.
Kabisa.
Kwa hiyo hapa baada ya Zari Boss Lady kuandika hivyo, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba kwa hiyo umeamua kumchamba kizungu, au sio? Akasema da, akia Mungu yule amenichekesha sana. Sasa hivi bwana amehamia kwenye mavazi ya Nillan. Anasema kwamba told you guys kwamba nilishawaambia kwamba photoshoot bwana zile ambazo Zari Boss Lady alizipiga akiwa na watoto wake lazima zilimuua mtu. Huyu akaja akasema kwamba afadhali mchawi kuliko mtu, kwamba afadhali mchawi kuliko mtu aliyejawa na wivu. Anasema remember, jealous ilimuua Abel.
Okay. Yeah.
Abel na Cain, Cain.
Kain.
Manake Abel alikuwa anamuonea wivu Cain kwamba yeye akitoa sadaka zake zinapokelewa, lakini Abel yeye hazipokelewi.
Okay. Kelewa. Mambo hayaendi kabisa, kwa sababu yeye kwa anatoa kwa kumuonea wivu.
Mambo hayaendi kabisa. Kwa hiyo ikabidi amuue yule mwenzake kwa kumuonea wivu.
Sawa sawa.
Kwa hapo huyu hapa anasema kwamba kumbukeni jamani, wivu ulimuua Abel.
Okay.
Kumbe kweli bwana. Mambo ya wivu haya yanatokea mbali na yalisababisha madhara makubwa.
Yalianza kitambo sana ya mtu anakuwa na yani maana yake hiyo, kwa maana yake tunasema ndo mtu wa kwanza kuwa na wivu duniani. Yani ndo mtu wa kwanza na wivu kwanza. Kwa hiyo wote wenye wivu
Manake wale si ndio walikuwa watoto wa kwanza wa nani?
wa damu. Kwa mtu yote mwenye wivu anakuwa upande wa kina wale ambao mtu wa kwanza kupata wivu ni wale waanzilishi sasa wale, kwamba huyu hapo wa kwanza kuwa unapata wivu unakuwa mtu fulani.
Wa Adamu. Walioadhibiwa.
Kwa hiyo na wewe unakuwa kule kule.
Kwa hiyo unakuwa ni kitukuu chake yule mwamba.
Wewe mjukuu wake, yani mko kwenye jamii ile ile.
Huyu hapa akasema kwamba Mungu endelea kunibariki kuweza kusherehekea mafanikio ya wanawake wenzangu. Mwingine kwamba anahangaika sana na maisha ya watu, aache kupambana na yake, ana muda, kwamba ana muda wa kupoteza huyu Mange. Huyu mwingine akaja akasema kwamba shikamoo Mama Tiffah, kwa sababu kwamba Anasema mapenzi yenu na Diamond Platnumz, sikuwa na smartphone, naomba yarudiwe rudiwe jamani.
Yarudiwe.
Mapenzi yenu na Diamond Platnumz, mimi sikuwa na smartphone, naomba mapenzi yenu yarudiwe.
Sawa sawa.
Huyu mwingine akaja hapa akasema beautiful, kwa saa kwamba love you Mama T, kwa saa kwamba boss the boss lady. Mwingine saa kwamba boss lady, kwa saa kwamba Zarina Hassan ni boss lady, kwa saa kwamba Kiboka Sadala, kwa saa kwamba umependeza sana Mama T, kwa saa kwamba vipi madamu ndo umemjibu yule mwenye miguu ya sindano sio? Mange Kimambi, kwa saa kwamba wacha sindano, mdomo kama deshi ya kuku, sijui ndo nini. Kwa saa kwamba madam kama madam, kwa saa kwamba boss lady. Mwingine akaja akasema kwamba cutie Zarina Hassan kiboko ya kichwa, kama mkate wa boflo, relax mama.
Wema Sepetu. Kwa Wema Sepetu asivi sikatulia.
Wema Sepetu yeye ameshauza ugomvi.
Asivi hayupo kabisa kwenye ugomvi, na kama itatokea tena na Zari akaandika kitu kuhusiana na Wema basi tena kamchokoza. Kwa sababu hii issue kama vile imeshaisha. Asivi imebaki tena na Mange Kimambi na Zari. Na Zari Asivi na Mange anachokiandika Asivi akihusiana na Wema. Kwa sababu kwa mfano kumchamba kuhusiana na gari lile, si gari lile linachemka dakika moja.
Sasa hivi ni vyao.
Ni vyao wao wawili binafsi. Kwa maana yake endapo sasa ikitokea Zari akaandika chochote kuhusiana na Wema au labda Mange tena amuingize Wema Sepetu si nini kidogo hapo akajibiwa, ndio tunajua kwamba bado yupo kwa Wema. Lakini sasa hivi Wema yeye ameshapumzika. Ndio kana kuja kuchukua point kwa Wema. Oga ni kuchokoza wenyewe. Nilikuwa nimejinyamazia. Kwa mtu ameongea hivi na hivi akamjibu hivi. Kwa Wema sasa hivi kametulia. Kanaendelea na harakati zake za maisha kama kawaida. Kwa hiyo
Bwana, mimi nilianza kuambia jana kwamba beef la Wema Sepetu pamoja na Zari haliwezi kaisha leo.
Yeah, okay.
Kwa sababu Zari hawezi kumwacha Wema kwa sababu kwanza najua mimi Tanzania kupata followers mpaka niongelewe.
Okay.
Na mimi kupata followers sehemu yoyote mpaka nifanye tukio niongelewa ni follow watu. Kwa hiyo sasa yeye anapambana na mtu ambaye ni mkubwa.
Kwamba nikiongea na huyu, nikimdisi huyu, tapata mashabiki wengi.
Mimi nikimdisi huyu, nitapata mashabiki wengi sana.
Kabisa.
Unaona, kwa hiyo yeye ndo kitu ambacho anakuwa anakifanya kwa sasa hivi. Huyu hapa mwingine akasema kwamba tell them my dear. Huyu mwingine anasema kwamba love you Zari, kwa sababu kwamba positive mind. Huyu mwingine anasema kwamba okay Zari, that looks is nice girl. Huyu mwingine anasema kwamba listening this to control your mind. Kwamba listen this to control your mind. Akafa akaweka pale link sijui ni ya nini. Bwana, weka comment yako. Huyu anasema kwamba Shemela, cheupe cheupe wetu Tanzania tunakusalimia bwana.
Shemeji yetu.
Kwamba cheupe wetu. Shemela cheupe wetu Tanzania tunakusalimia.
Cheupe wetu. Haya.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.